Mzee unaona unajidai sana mzee.
Ni lazima nijidai, si mimi ni babake ya Mwaga Sombe, lazima niwepo kabisa kwa masuala fulani.
Sasa hivi una pesa, unamiliki mijengo hapa, si mchezo.
Namiliki mjengo, namiliki mjengo na matenki.
Tenki unayo hapo.
Unajua kwamba kwa kumiliki vyote ni lazima uwe na pesa haya.
Una pesa.
Ya, ni hatari.
Yaani ni hatari.
Unajua kwa sasa hivi mimi mwenyewe naitwa kwa jina la Bonani kwa Kozi, lakini kwa majina ambayo ninapojulikana kwa ajili ya kwa vitendo fulani fulani naitwa kwa Wape Shua 4x4.
Wape sure. Naitwa Casco Boy. Sasa hivi wauni wanaweza kuniita mimi Popo Bawa. Leo nimetimba kwao na Mwaga Sombe, CEO wa timu ya Alexander TV. Bani, niko naye hapa, tambua kwamba mke wa Mwaga Sombe amejifungua mtoto wa kiume. Na leo nimetimba nyumbani kwao hapa nakuja kupiga story moja mbili tatu na baba yake mzazi. Je, sherehe itakuwaje? Mzee amegharimia milioni ngapi? Je, mzee mwenyewe ni mzee wa mbwembo huyo. Anaitwa Wape Shua. Sawa, utamuona mzee mwenyewe. Nakwambia ili wa kwanza usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Nize Casco Boy Chawa ndio jina langu, Popo Bawa. Ukosei sana kivile. Unyama ni mwingi sana. Leo tumetimba. Ikiwa sherehe tutakuwa kesho tarehe 3 za mwezi wa kwanza mwaka 2024, vibe litakuwepo kubwa sana na mke wa Mwaga Sombe anapotoka maeneo ya hospitalini. Vipi?
Salama salama.
Wema.
Wema kabisa.
Nakuona mzee upo kwenye mjengo wako hapo, maeneo yako hapa, unajidai hapa kwako.
Ni lazima nijidai kwa gisi nilivyo bana.
Sasa hivi mpaka uweke mambo kama haya hivi, inawezekana mzee nani makoto yapo ya.
Hela nazo.
Unazo. Sasa hivi unamiliki milioni ngapi mzee?
Kwa sasa hivi.
Yeah.
Kwa sasa hivi namiliki kama vile milioni 2 tu.
Milioni 2. Sasa vitu vinavyoonekana hapa nyumbani kwako kama milioni 20.
Unajua kwamba hela ukishakuwa nazo ni lazima huwa zinakuaga zinatoka kwa kulingana jinsi unavyonunua vitu, lakini kwa hela ambapo napodhibiti kwa sasa hivi ni hizo 200,000, milioni 2.
Yeah. Yeah. Sasa hivi kwanza Mwaga Sombe CEO wa timu ya Alexander TV ni nani yako?
Mwaga Sombe ni mtoto wangu wa kwanza.
Wangapi wewe? Ya kwanza. Sasa hivi Mwaga Sombe juu tarehe 30 iliyopita hapa na moja amekuletea kiumbe kipya, yani mwelekezi wako. Vipi kama wewe baba mkwe? Anasema kama baba mtu umejisikiaje hiyo furaha yako ikoje?
Kulingana na hilo ambao liliyopitilika sijui Jumapili, mwalikazi wangu kwa kujifungua mtoto wa kiume, basi na furaha mno.
Eh? Yeah.
Na kwa hiyo nimependelewa kabisa kwa kuona kwamba siwezi nikatoshe mwalikazi wangu hivyo hivyo. Na ndio maana kwa sasa hivi nitajitahidi kuwa kasherehe au kuwe sherehe.
Kwa sherehe. Sasa sherehe unaalika watu wangapi? Unatualika sio watu wa TV nini?
Ina maana watu wa TV, kundi la watu wa TV pamoja na marafiki wa yeye nani Mwaga Sombe, basi wote hao nawaalika, sijui na mafamilia
Haya, nani Mwaga Sombe? Mbona mke wake naye ana marafiki huko aliko?
wote hivyo ni lazima wafike tu.
Sasa hivi tuseme kwamba sasa hivi marafiki wa Mwaga Sombe, je, wametoa msaada wote ili wafanikishe zoezi hili la mtoto wa Mwaga Sombe kutoka hospitalini, ama wamesaidia mchango mkubwa hapo?
Sawa, kulingana na hilo mimi mwenyewe sina marafiki zaidi mno, lakini kulingana na wasfa ambao Mwaga Sombe anao, kweli Mwaga Sombe amepata
Wengi kabisa.
marafiki wengi kabisa, na wamemzawadia, sijue wamemsupport, wamemsupport kipesa, alafu na hilo litasaidia zaidi sana mno kulingana na sherehe ya kesho ya.
Msaidia, wamemsupport kifedha, yani kipesa. Kwa tuseme sasa hivi aliyekuwa CEO kipindi kile Bwana Alexander sasa hivi yupo Canada. Je, amesupport na yeye vipi?
Kulingana na hilo ninajua ya kwamba ni wote hivyo hivyo wasanii wote wale ambao wanapoambatana pamoja na bwana ndugu Mwaga Sombe, alafu wamemsupport kabisa.
Mwaga Sombe.
Hilo nalijua na moja kwa moja huwa alinipa ripoti kuhusiana na marafiki wake gisi walivyomsupport, na hilo nimeshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa gisi wanapoambatana pamoja Kwa kufanya kazi kwa kimoja, yani kwa uaminifu.
Watara. Waaminifu.
Basi hilo nimeshukuru Mungu kwa hao wasanii, na
Kuwaomba wawe na moyo
ningizidi kuwaombeni wawe na moyo kama huo wa kuweza kutumika kazi kwa nguvu moja na kwa upendo mmoja.
kabisa.
Ya.
Mkazi wako mke wa Mwagasombe kesho atatoka na familia yake ya kwao itakuwepo hapa. Vipi, umejiandaje kuhusu hiyo sakata la ukweni kuja hapa?
Kuhusiana na gisi mwalikazi alipojifungua, kweli wakwao watafika, lakini kufuatana na mila na desturi za Kibembe huwa tuliuliziana kuhusiana na gisi watakavyokuja, wenyewe wakasema eti hawakujiseti kwa kuja huku, lakini kwa kuona wenyewe hawawezi wakakose kuja, afu tumewaalika waje yule ili tuchangie kidogo kwa lile ambalo litakapopatikana kwa sherehe ya bwana ndugu nani Mwagasombe.
Mwagasombe. Ndio kwanza mlekazi wako tuseme mke wa Mwagasombe, mtoto wa kwanza alikuwa mwanaume wa kike?
Mwagasombe mtoto wake wa kwanza alikuwa akiitwa alikuwa mwanamke.
Ni mwanamke.
Anaitwa kwa jina la Esther Abduli.
Kwa sasa hivi amejifungua tena mtoto wa kiume.
Kwa sasa hivi
Amefanya mchanganyo hivi.
jameni, afu kwa sasa hivi amezaa mtoto wa kiume, afu tena amepakwa jina lile la Bonane Kakozi. Na maana jina langu mimi naitwa Bonane kwa sababu huwa nilizaliwa kwa tariki 1 mwezi wa kwanza.
Wewe.
Na sasa mtoto huyu tena amezaliwa kama vile vile, lazima naye apewe jina la babu yake.
Hakuzaliwa tarehe moja lakini alizaliwa karibu na tarehe moja.
Ni karibu ya tariki 1. Unajua tunaona pale nani juzi watoto walishangilia sijue tariki 30. Ni lazima hiyo ilikuwa kama vile inaambatana na Bonane, na ni lazima mtoto naye awe na jina la Bonane.
Moja hiyo. Hivi mzee, neno la mwisho kuambia watu kesho kwenye sherehe ya nani ya mtoto wa Mwagasombe, kama mtoto wako, yani tuseme mjukuu wako, unawaambiaje watu wanaokutazama sasa hivi kwenye BK TV, unawaambiaje waje kwa wingi ama waje wachache kwa sababu vyakula ni vidogo?
Kulingana na hilo, unajua mimi ni mpambanaji. Jumamosi, yani Jumatatu huwa nilipambana na wenye nilipambana nao kwa kuja kutumia chakula hapa nyumbani. Alafu hivi hivyo kwa sababu ninajidai tena, imeonekana kwa kesho ndio Jumanne. Tena nimewaalika watu Jumatano, sore.
Itakuwa Jumatano.
Alafu nimewaalika watu kwa Jumatano tena wawe hapa nyumbani kwangu kwa sababu nimejidai kwa lile nitalifanya. Yeah.
Oye bane, mimi namaliza na Wape Shuwa, baba yake mzazi wa Mwagasombe, CEO wa timu ya Alexander TV. Yeye nakwambia usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku za BK TV online. Bila kusahau nyuma ya kamera tunaye mtu mbali sana, mtu mrefu sana, mtu mwongo mwongo, sasa sijui mkweli mkweli hivi, anaitwa Kuru Mbembe. Nakwambia jamani, big up sana dogo, zidi kuchapa kazi. Nakwambia alamsiki, bye bye.